Tamasha hilo hapo ambalo lilifanyika weekend hii hapa, Diamond Platnumz pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walifanya show kubwa sana na aliweza kuperform kwa zaidi ya masaa 4 kwenye stage peke yake. Sasa wakati anafanya performance ya ngoma zake tofauti tofauti, alipause mziki na kuzungumza na mashabiki ambao walihudhuria show hiyo hapo. Na Diamond Platnumz kwenye mazungumzo yake alitaja namna ambavyo record label ya WCB Wasafi imetimiza miaka 15 tangu kuanzishwa kwake, na yeye pia kuwa na miaka 15 kwenye muziki, lakini angependa kuendelea kuuona ule umoja, japo wale wasanii ambao aliwasaini wakatoka wako na shughuli zao tofauti tofauti, lakini angependa kuuona ule umoja unakuwepo kwenye miaka 15 ya WCB Wasafi. Sasa wasanii hao namzungumzia Harmonize ambaye alikuwa ni msanii wa kwanza kusainiwa kwenye record label hiyo hapo, alitajwa na Diamond Platnumz kwenye jukwaa, lakini si Harmonize peke yake ambaye alitajwa, alimtaja pia Rayvanny pamoja na Rich Mavoko na wale wasanii wengine ambao wako kwenye record label ya WCB Wasafi kwa sasa hivi. Diamond hakuishia kuwataja tu, alikuwa anasema pia mwaka huu ni mwaka ambao ataongeza wasanii wengine wawili kwenye record label yake. So uwanja ulilipuka furaha kubwa, mashabiki walifurahi kuona Diamond aendelea kuwagusa vijana moja kwa moja, wale ambao wana vipaji vya muziki na kuweza kuwasaidia pia. So Diamond wakati anazungumza hayo, hakuna ambaye alijua kwamba reaction inaweza ikawa tofauti kwa baadhi ya wasanii ambao wametajwa. Si Rich Mavoko wala Rayvanny ambao walionyesha reaction yoyote, lakini alikuwa ni CEO wa Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize, ambaye aliibuka na kuweza kujibu kauli hiyo ya Diamond Platnumz. Harmonize anaonekana hakufurahishwa na kile ambacho Diamond alikuwa kikizungumza, kwa sababu aliamua kutumia ile video clip ambayo Diamond alikuwa akiongea na kuweka kwenye Insta story yake na kuandika, nilimtoa, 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 nilimtoa. Ndiyo kweli, asante, ila inachosha, nakaribia kujuta. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa kwanza wa Harmonize kuhusiana na kile ambacho alikuwa akikizungumza Diamond Platnumz kwenye show ambayo aliifanya. So Harmonize anadai kwamba anajuta kwa nini Diamond Platnumz aliweza kumtoa kimuziki, lakini Diamond hakuishia kukaa kimya, kwani alirudisha majibu kwa Harmonize na kuamua kumwandikia ujumbe kwenye Insta story yake ambao ulikuwa unasomeka: tajiri na mali zake, maskini na wanaye. Asa mali sina mzee Konde, acha nijivunie nyie ndio wanangu wa dhahabu. Nikitoka hapo nahamia kwenye wajukuu zangu sasa, kina Ibra, Macvoice na kadhalika. Kwenye miaka 15 nataka tufanye event moja ya ukoo mzima and we celebrate kidogo Mungu alichotubariki. So hii ilikuwa ni reaction ya Diamond mara baada ya Harmonize kuonekana kujibu kile ambacho Diamond aliweza kukizungumza. Lakini mara baada ya posti hiyo, Harmonize akaendelea kumchokonoa Diamond Platnumz kwamba sawa, lakini haitakaa ije itokee kwa sababu Diamond hana pesa ya kumlipa Harmonize kuweza kufanya show hiyo, kwa sababu Harmonize alitoa zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya kujitoa kwenye record label ya Diamond Platnumz. So Diamond asingeweza kumlipa Harmonize milioni 600, nilichokielewa hapa kwa Harmonize, kwa ajili ya kufanya show hiyo hapo. So Harmonize kama ameichukulia show serious hivi na alitaka alipwe kiasi hicho cha pesa. Sasa Diamond pia akaona sio mbaya asikae kimya, na akaamua kuijibu pia kauli hiyo hapo ya Harmonize na kuandika, oh, kumbe una dhamira ya kubishana? Mie mnyonge siwezi kubishana na wewe mtu mzito. Mataji yote nakupa, chukua ushindi. Hiki ndicho ambacho alikuja kukiandika Diamond Platnumz kupitia Insta story yake kumuhusu Harmonize. Lakini bado pia Harmonize hajakubali haya mambo yaishe hivi hivi, kwa sababu naye pia ameamua kutoka na kumjibu Diamond kwamba anajitilisha huruma na nini, na akikumbuka kwamba huko nyuma aliweza kumbania kwenye baadhi ya vitu na nini, inakuwa hai make sense kwa upande wake kutokana na hiki ambacho amekifanya. Sasa hizo zilikuwa ni mbanga ambazo ziliendelea kwenye Insta story ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz mara baada ya usiku wa show. Lakini kama clip ilikupita ya show ilivyokuwa au kile ambacho alikizungumza Diamond ndio kikaleta reaction hizi hapa ambazo nimekusogezea hapa, Video clip ni hii hapa, msikize Diamond Platnumz alichokizungumza, alafu utaniambia Harmonize alikuwa yuko sawa kujibu au wewe unakaa kwenye upande gani kati ya upande wa Diamond Platnumz ambaye ameamua kujishusha au Harmonize ambaye ameamua kuendelea na huu mchakato uwe mkubwa zaidi.
Spotlight.